Nestori kakaangu, sijui kama huku tunakwenda kuna usalama. Wewe unamjua baba vizuri. Tukifika huko baba ataanza kulilia o, tuanze kuondoka sote, na mimi kwangu simtaki tena. Jinsi ambavyo baba anakuja anakaa anaanza kuleta vuguvugu, sijui mara amechanganya wanawake, mara sijui kitu gani, atakuja kuletea mikosi katika nyumba yangu. Kuingia kila mwanamke ana mkosi wake. Umenisikia kakaangu? Wewe ukifika pale, wewe onyesha kama roho ya huruma, alafu mzee aje apande kwenye hii gari tuanze kuondoka naye. Mimi nimekuambia sio wakati sahihi wa kwenda kuwachungulia huko.
Lakini dada yangu, hapa tuendi kwa sababu ya mzee, tunaenda kwa sababu ya mama. Kumbuka mama yetu yule ametulia kwa shida sana. Wakati mwingine hata mzee alikuwa tu ampi kitu chochote, lakini mama alikuwa anajitahidi kwamba nyumba nzima tunakula, atatafuta, tutaishi vizuri. Tushindwe kwenda kumsalimia mama yetu kwa sababu ya tabia za mzee? Hakuna mahali mzee atakapokwenda. Hata mi mwenyewe sitaki kukaa naye kwa sababu naona kabisa anamzoea mke wangu vibaya, na kwa sababu amezoea kumpa pesa atakuja kunitia aibu siku.
Nakwambia jamani, aibu atakayomtia sijui nisemeje, itakuwa bonge la aibu, yaani itakuwa aibu tena aibu iliyojaa. Kwa sababu ngoja nikwambie, wewe unamuona baba vile, yaani akawii wala afikirii muda wote ule, anaweza akaharibu mambo, haangalii hata hapa kuna nani, hmm? Wanaweza wakaja ndugu zake na pati, nakwambia umo umo, kwa sababu kashazoea mambo yake ya ajabu ajabu, kuanza kuhangaika na wasichana wadogo. Unafikiri ataacha yule mzee? Hawezi kuacha.
Yaani baba bwana, sijui ni lini atajiona kama amekuwa mtu mzima, aachane na hizo habari ambazo anazozifanya. Mimi ananikasirisha sana, lakini nitafanya kitu gani? Ni mzazi wangu, ndio tabia yake, na anaonekana kabisa hiyo tabia hawezi kuiacha. Tabia ni kama nguo, sio kama nguo, ukivua basi unaweza hata ukaamua ukaitupa. Tabia ni kama ngozi imegandana na yeye, yaani nakasirika sana wakati mwingine.
Punguza makasiriko kakaangu, punguza, nakwambia tena, wala hata usiende kwa pupa namna hiyo, maana nakwambia utakuja kufa na kisukari. Kisukari kitakuja kukupuputisha bure kwa yule mzee, presha juu, yaani mambo yakawa dabla dabla.
Yaani mama, huyo mume wako anavyonitukana, ananitusi. Ningekuwa sina shida Kashata, mimi ningeshaondoka, lakini kwa shida nilizokuwa nazo na mahali pa kwenda sina, inabidi tu nikae. Wakati mwingine ananiita kuni kavu, kuni ambazo zimekatika zikakauka mpaka zikakatika zenyewe. Yaani mama, baba na mitusi yule, hasa akisha kunywa pombe hana adabu kabisa, na ananikosea adabu.
Kashata, hebu mzoee, mzoee Faridi, hivyo ndivyo alivyo. Unajua mtu akiwa amekunywa pombe hawi katika akili yake ya kawaida, na ndiyo maana mimi huwaga namwacha tu. Ni mara ngapi umemsikia akiniita majina ya ovyo, lakini umesikia mimi nikihangaika naye? Hapana, kwa sababu nimeshamzoea. Ni mtu asiyekuwa na akili timamu. Wewe fata kile kilichokuleta, fanya kile ambacho umekuja kukifanya hapa, na baadaye mwisho wa siku unaweza ukawa na kwako.
Hivi mama, wewe unawezaje kukaa na mwanaume lilevi namna ile? Mwanaume linapiga kelele, linaongea, linakuja limelewa, na wakati mwingine linajikojolea mbele za watu. Lakini mama, wewe ni mtulivu, unamsaidia, na hapo amekuja tena anakutukana. Unajua mama, mimi siwezi, yaani mimi siwezi hata kidogo. Ningemwacha alale hapo nje, hata afunwe na siafu tena, ningeenda kuwatafuta siafu wamgogone, wamgogone.
Kashata, hakuna kitu kinachoshindikana. Ukishaishi na mzimu, unaujua mzimu wako. Ni mwache alale hapo nje, akifa itakuwa ni nani ya nani tena? Si nitakuja kupata kesi kwa kumuua mlevi? Hapana, siwezi kumpa nafasi hiyo, na sijatengenezewa moyo huo. Mimi nitamtunza, hata kama yeye hakuwahi kunitunza, lakini tumekuwa na watoto. Itabidi jamani niweze kujiongeza. Nikiangalia nitampoteza Mangi huku kwenyewe mambo hayajawa yanaeleweka. Mansuni ni matajiri wameenda wapi? Ina maana wananiacha ni pauke? Ina maana wananiacha mimi jamani, hata hawajaniona kwenye TV nilivyokuwa nazungumza. Ah, ina maana nilienda kupoteza muda jamani, naletewa wanaume vibamba, wanaume wanavaa vibamba.
Wanavaa suruali kama taiti na mchomoko. Ah, Masuni, hichi sio kitu nilichokuwa nataka. Au wataniua na njaa. Ni bora mangii.
Kaka, nashukuru maandalizi yamekamilika, hakuna haja ya kumsukuma Sia. Kama hajisikii katika kushiriki katika shughuli yangu, sio lazima kaka. Mimi nitafanya na wale watu ambao waliopo. Naridhika na kila kitu ambacho ninachokipata, hata kama ni kidogo, naridhika pia. Kwa hiyo hata usijali kaka, wewe kuwa na amani. Kutokuwepo kwa mke wako hakumaanishi mimi nishindwe kufunga ndoa. Hiyo Jumamosi bado nitafunga hiyo ndoa.
Dada yangu, hiyo ni tabia mbaya sana. Si analeta tabia mbaya, tena analeta ujinga. Anawezaje kufanya kitu kama hicho? Tunamvumilia tu, anaamua kufanya kile anachotaka kukifanya. Haitakiwi kuwa namna hii. Huu ni upuuzi mtupu. Inabidi awe na heshima na adabu. Inabidi apende ndugu zangu nami nipende ndugu zake. Anawezaje kuwabagua ndugu zangu katika nyumba yangu mwenyewe? This is so wrong. This is so stupid.
Unamjua mke wako tokea kitambo, tena kitambo sana. Ndiyo tabia yake hiyo. Hatuwezi kumbadilisha kaka, na hatuwezi kumlazimisha. Mpaka hapa tulipofikishana, maana yake hakuna muda wa kuweza kulazimishana. Kila anachokiona ni sahihi, mwache akifanye. Kutokuwa kwake hakumaanishi kwamba eti mimi gauni langu litapotea au kwamba sitovaa nikapendeza au nitashindwa kusema kiapo. Hapana kaka.
Dada yangu, nakuelewa, lakini ni lazima aweze kuniambia na anipe sababu za msingi. Ni kwa nini ameshindwa kuja kwenye harusi yako? Ni kwa nini amekataa kushiriki? Hii ni baada ya yeye kutokea. Lazima aweze kunijibu hayo maswali, na iwapo akishindwa, basi nitamwonyesha kwamba mimi ni mwanaume katika ile familia. Itabidi afanye kazi ili aweze kupata pesa ya kujikimu.
Kaka, usifike huko bwana. Harusi yangu isiwe sababu ya nyinyi kugombana. Hapana, mimi nataka ndoa yenye amani, na wewe unaweza kuendelea na ile amani ambayo iliyopo.
Hivi we mtoto utakunywa pombe hivyo mpaka lini? Hmm? Utakuwa mjinga mjinga mpaka lini wewe? Hivi unajua jana umekojoa, umekojoa hadharani kabisa, wala hata ukujali. Yule mzee yule ambaye tunamtukanaga pale getini ndio ambaye amekusaidia wewe. Rian, we ni mtoto wa namna gani? Ni kitu gani usichokisikia wewe? Unataka mpaka mimi nigombezwe na baba yako nifukuzwe?
Mama nisamehe, sikujua kama nitakunywa pombe nyingi namna hiyo. Unajua, nilijua nimekunywa kidogo, kumbe pombe ile ilikuwa na alkoholi nyingi na nilishindwa kujicontrol. Ndiyo maana nikanywa pombe kiasi hicho. Na kuahidi mama nitaacha, lakini taratibu, siwezi kuacha tu hivyo. Mama, nisamehe kwa aibu nilizokupitisha, lakini mama, nakunywa ili kutoa msongo wa mawazo.
Hakuna mtu yoyote katika hii nyumba ambaye anakupenda zaidi ya mimi mama yako, na ndiyo maana nitakwambia ukweli. Waangalia hawa watu wote wanakuangalia kama ni mtu usiyekuwa na akili timamu. Najitahidi kuweza kupambana nao na kuwaonyesha kwamba wewe ni mtoto mwenye akili timamu, lakini pia ulioni hilo. Rian, nisikilize kwa makini. Iwapo hautobadilika utapotea na kuwa mtu wa ovyo na nitashindwa kukusaidia.
Ina maana mama, na wewe unataka kujitoa katika maisha yangu? Unajua sina mtu mwingine ambaye nimebakiwa naye zaidi yako wewe. Iwapo ukikaa mbali na mimi na kujitoa katika maisha yangu, maana yake mimi nimepotea mama, tena nimepotea vibaya. Mama tafadhali, nakuomba nihurumie na unisamehe. Haitojirudia tena wala kujitokeza tena. Sitofanya kitu chochote, nitajitahidi kunywa kistaarabu.
Acha pombe wewe, kunywa kistaarabu kipi? Unaharibu maisha yako we mtoto.
Wewe mama, eh? Huelewi kabisa kinachoendelea. Yule kijana ambaye unayemkaribisha katika familia yako, huelewi kwamba na familia yake, ulishawahi kuchunguza na kujua familia yake ni ipi? Haya, mume wako yuko wapi? Kwa sababu nikikaa hapa na kuongea na wewe mwanamke ambaye umeshindwa kuona hata kwa jicho la mbali, unawezaje kuona kwa jicho la karibu? Mmekuja kuharibu maisha ya yule kijana wangu.
Ameanguka katika familia ambayo mimi sikutaka kabisa aanguke, kwa sababu hatuna uhakika, hatuna uhakika.
Jamani, mbona hujitambulishi? Ama wewe ni yule mjomba mwenye vurugu eh? Sasa nielewe lipi?
Nijitambulisha kufanya nini wakati tayari umeshajua kwamba mimi ni mjomba wa Justin? Nimekuja hapa kuweza kuzungumza na wewe. Nimechoka kuona watoto wakiharibu maisha yao. Yule mtoto wako hata ukimwambia kitu gani, kila kitu yeye ni kulazimisha tu, kulazimisha tu. Hajui kwamba watu wazima wanakuwaga na akili zao, na huo wanasema na kufanya vitu kulingana na vitu ambavyo wanavyovijua. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mume wako yule jambazi sugu angekuwepo hapa, angeweza kukwambia huyo Justin anaweza kuwa mtoto wa mume wako.
Unasema nini wewe mzee? Justin akawa mtoto wa mume wangu? Akawa mtoto wa mume wangu vipi? Mume wangu alifanikiwa kuwa na watoto wawili tu, tena wa kike. Justin anawezekanaje kuwa ni mtoto wa mume wangu? Hebu zungumza we baba, tafadhali, manake umekuja hapa na kuanza kunichanganya akili yangu. Siko tayari kuweza kuchanganyikiwa zaidi, kwa sababu sikielewi hiki kinachoendelea. Hiki ni nini?
Mimi nimeshajitahidi na kukwambia kile kinachotakiwa kuweza kusikilizwa. Umenisikia we mama? Ndiyo nimesema tena, sikiliza kwa makini kabla hujaja wewe katika hii familia. Yule mme wako takataka mbuzi aliweza kumbaka mdogo wangu, tena alimbaka katika mazingira ya kutatanisha sana, na baada ya hapo alipata ujauzito ambao hatukujua ni wanani, na yeye hakusema.
Haiwezekani, nasema tena haiwezekani. Ina maana Felisi atakuwa anatembea na dada yake? Jamani, huyu mwanaume mbona amenitia aibu kiasi hiki? Kama itakuwa ni kweli, huyu mwanaume atakuwa amenitia aibu kiasi kwamba hata siwezi kuzungumza. Na ulikuwa wapi kuja kuyasema hayo wakati wote? Mpaka mambo yamefika mbali, watoto wameshafunga ndoa na unakuja kusema. Maisha gani haya mimi naishi? Naishi maisha kama cheusi chekundu? Hapana, hapana.
Hilo sio jukumu langu la mimi kuja kusema. Mimi nimewakataza sana, lakini walikuwa wanahangaika huku na kule, na sikutaka kusema hiki kwa sababu dada yangu kabla hajafa aliniambia nisimwambie mtu yoyote yule, lakini kwa sababu huyo mtoto wako ameng'ang'ania kuweza kuingia, imebidi niseme. Huyo jambazi unaweza kumuuliza vizuri.
Sasa jamani, mume wangu, haya maisha mpaka lini jamani? Eh? Hii likizo tumefukuzwa kazi, maanake mi sielewi. Mwenzangu nakaa ndani kupita kiasi, au jamani unataka kutawa? Mimi ndo ningetakiwa niweze kukaa ndani kirangi kiweze kuiva, lakini umenifungulia kagenge pale ili niweze kushughulika nako, na mimi nashughulika nako kama ulivyotaka. Sasa vipi we mwenzangu, mbona hivyo?
Nimekuja huku ndani ili niweze kupata amani. Sikuja huku ndani kuulizwa maswali kama mfungwa. Mimi ni mume wako, sio mdogo wako, sio ndugu yako, sio jamaa yako. Umenisikia vizuri wewe mwanamke? Wacha kuongea kama umemeza kanda. Wacha kuongea kama redio mbao ambayo haijui ni wakati gani wa kuweza kunyamaza. Naomba uwe na adabu na heshima, tena ikukalie vizuri kabisa. Tafadhali usinipigie kelele.
Kwa hiyo mimi nafanya vibaya kuweza kuuliza? Umekaa huku ndani ukajifia, mimi nakuja kuulizwa vipi? Kwani kulikuwa kuna shida gani nashindwa kujibu? Si lazima niweze kukuuliza jamani, makosa yangu yako wapi? Au unajipendekeza sana? Unategemea kama sio mimi mke wako kujua una tatizo gani, nani mwingine ambaye anaweza kujua? Unaonekana una matatizo, na hayo matatizo endapo ukiyaongea hapa ndo tutajua ni wapi pa kuanzia. Eh? Jamani, watu wana hasira.
Kwa hiyo unaniona mimi kama mtu ambaye naweza kufa wakati wowote? Sikatai, Mungu akitaka ni sawa, lakini hayo maneno yako unayoongea wewe mwanamke, na kama una mipango yoyote dhidi yangu, nakwambia imeshindikana. Nimekuja nyumbani kupata pumziko, sikuja nyumbani kusikia chiriku ikiwa inaongea, na siko hapa kwa ajili ya wewe wakati unazungumza zungumza tu ovyo.
Eh? Makubwa jamani, tushageuka tena chiriku.
Mama, Mimi nimefurahi sana kuweza kukuona. Nilipokuona pale mama, ulikuwa unapumulia ile mitungi ile walikuwa wamekuwekea, nikasema mama yangu tena ameshindwa kupigana kiasi hiki. Mama, nikawa na wasiwasi, nikawa najua eti Israeli anataka kukuchukua, lakini kumbe mama ulipiga vita. Alafu mama, usimwamini sana kaka. Kaka na tu vitu vyake mimi sivielewi. Eti unajua alikuwa anataka tugawane hata nyumba za urithi hizi wakati hujafa. Mwanangu, nisamehe sana hata sikuweza kuzungumza na wewe, lakini huyu kaka yako hana lengo zuri kabisa hata na mimi. Maneno anayoongea ni kama vile hataki kabisa hata niweze kuwa katika uso wake. Naelewa, na anafikiri kwamba ataweza kupata chochote. Hapana, siwezi kumwachia chochote, kwa sababu anaonekana kabisa anachokitaka hapa ni mali zangu na hakuna kingine. Mama sio wa kuaminika kabisa kaka. Alafu mama, kuna watu ambao wanaongeaga nao mi mwenyewe sielewi, au kaka kawajambazi. Yaani mama, kuna simu zake akipiga hapa utaanza kujiuliza mtoto wako anafanya kazi wapi. Mama, mimi nimeanza kuogopa, lakini sasa nilikuwa siwezi kufanya hivyo kwa sababu haupo. Angeweza kunifanyia kitu chochote kibaya, lakini sasa hivi nguvu ninazo. Dakidoti tu ndo alikuwa anatusaidia. Nelson, kikubwa mama yako nimerejea, japo afya yangu haijasimama vizuri, lakini nimeweza kurejea, kuweza kurekebisha makosa yangu. Nilikosea sana, nilifanya mambo mengi ambayo sio mazuri, lakini huu ni wakati wa kuweza kurekebisha. Hata na wao kina Kidoti ambao walikuja kunisaidia kama wanangu wakati nilikuwa nimewatendea ubaya. Hivi we baba, kwa nini unapenda kila wakati tuweze kugombana? Nimeshakwambia bwana, humu kwenye garden nitakaa mimi, wanangu na mume wangu. Wewe sehemu yako ni pale getini, liwe linawaka jua, kuwe kunanyesha mvua, kuwe kunatokea kitu chochote, wewe unastahili kukaa pale getini tu na sio kwenda sehemu yoyote. Unataka nikwambie mara ngapi jamani? Kwani unapenda kunifanya nikapiga kelele?
Mama, unataka mpaka nikauke hapo getini? Hapa ninapozungumza sasa hivi nimepata tumbo la kuhara, ninapata uharo kila wakati. Sasa unataka nikae mbali na garden wakati choo kiko karibu na garden? Mama, sijui jana mmepika matakataka gani? Yaani kile chakula mlichonipa tu baada ya kumaliza tonge la mwisho nimekuwa wakala wa choo. Siwezi kupanduka hapa chooni, karibu na choo, alafu unaniambia nitoke niende getini. Unataka nijipupie?
Kwani we mzee una shida gani? Una shida gani wewe? Hmm? Kwa nini unafanya mambo ya upuuzi? Kwa nini unafanya mambo ya kijinga? Eti chakula tulichokupikia. Kwa hiyo unadharau chakula tulichokupikia. Nyumba nzima tusiweze kupata huo uharo, upate wewe mwenyewe. Sio tumbo lako chafu kwa ajili umezoea kula matakataka. Unaanza kutusingizia sisi. Utajaria pale getini nakwambia.
Hebu usinichanganye jamani, usinichanganye kabisa, usije ukaniletea mambo ya ambayo siyaelewi. Kwani mimi siruhusiwi kuuma? Yawezekana nyinyi matumbo yenu yalikula hayakuweza kusikia, lakini tumbo langu mimi huwa limesikia. Mama, mimi ninavyoumwa na tumbo naweza nikakujibu majibu mabaya alafu ukakasirika. Naomba uende mama, wewe ni bosi wangu, lakini unaninyanyasa sana. Unataka kunipanda kichwani kila wakati kwa sababu mimi ni mlinzi wa geti. Siwezi kuruhusu hilo.
Tafadhali usinipigie mimi kelele. Hapa ni nyumbani kwangu, sio nyumbani kwako wewe. Umesikia wewe? Mimi ndo mke wa Frenki, wewe ni mlinzi tu. Tena usisahau hata siku moja katika hiko kichwa chako huweza kukumbuka mimi ni bosi wako, sio unaongea na mimi vile unavyotaka tu.